Tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana kijiji, tunanyanyasana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji.
Huyu dogo ameshakufa, ameshaoza. Kwa hiyo cha msingi ni wewe mwenyewe kama unamlegezea nini akaenjoy. Kama tunasaidizana afu ndo kama hivyo mwanangu, umri nao sometimes unaenda.
Hivi Chuga
Sababu ya kijiji, tunauana kijiji.
Kama tunasaidizana afu ndo kama hivyo mwanangu, umri nao sometimes unaenda.
Hivi Chuga kwanza unaongea nini? Unaongea nini mtoto wetu? Hivi unajitambua wewe ni kichaa, ni mwehu, alafu wewe kapeto.
Uona
Ah, taratibu uone kabisa na wewe ukiongea na mimi unaongea taratibu.
brandi hiyo.
Yaani kauli zako sipendi na sijapenda. Itakugharimu na kuambia mwanetu. Yaani mnakaa mnavuta bangi hapa mnaniita mimi, najua labda mnataka kujirekebisha kumbe mnaniletea.
Kaa basi, tulia basi Kapeto, tulia.
Nakaa wapi?
Wewe Kapeto, wewe Kapenga eh.
Ora. Ora.
Ude mbona mimi namfili kinyama afa ananileta kwa mwendo babako mshika kwanza iganja mimi natembea naye kimeno huyu ambaye atakuja kunizingua shika hiyo kago.
Eh? Unanigea mwanangu ni phantom.
Huyu tunaenda zetu tutembee nje uda ndo unaleta kwa mwendo huyu.
Hey, kananke uvae mwanetu.
Nini?
Hey, unanishika hivi.
Unabisha sasa?
Ah, Chuga usimlete taratibu huyo sio.
Nabisha ndio mtoto wetu. Unamleta nani?
Oya.
Hebu subiri kwanza nimuonyeshe huyu.
Oya Kapeto, mimi natembea na huyu shama huyu mwanangu.
Niachie, unatembea na nani?
Wewe Kapeto, mimi natembea na huyu shama babako.
Unatembea na nani? Unatembea na nani?
Unaenda wa uendi? Oya nini?
Unatembea alafu mimi sijawahi kukuonyesha, sijawahi kukuonyesha mtoto wetu.
Oya.
Hebu tulia kwanza wewe mtoto wetu.
Oya enda oya. Oya Kapeto, mimi nampeleka ukago.
Wacha
Mpeleke.
Naenda naye chali wangu.
nikushushe.
Ah, mimi siwezi kushuka kizembe.
Limshanga zero. Hilo ndo limshanga.
Hata nilishaje kizembe mtoto achunge wewe.
Yani hiyo ndio ile kwamba
Wacha nikushushe. Mtoto wetu unataka kucheza.
hilo ndo li phantom.
Tulia.
Ukiniona kuwa na
Oya Kapeto wewe.
Ora.
adabu.
Kapeto nitashikilia mguu asitembee naye chali wangu.
Pambana, pambania kombe, pambania kombe Chuga.
Wewe Kapeto.
Wewe si wa Chuga.
Tembea. Kapeto nini kidongo na mwachie tena ukago mwanangu.
Pambania kombe.
Wewe mimi kuchebe.
Nataka nikuue leo. Utakubali sho.
Oya. Udemo nimekuwa kabaya hapa.
Utakubali sho. Mtoto wetu. Utakubali nini?
Mimi nisina shida. Mimi nisikize, hata dakika moja, hata dakika moja, hata dakika moja.
Wewe mwanetu.
1 minute, 1 minute dada. Mshangazi, 1 minute. Mimi Uchuke nishamwambia hakuachi. Huyo Uchuke nishamwambia hakuachi. Niache dadangu. Njia hiyo hii njia inatoka, haina miba wala nini.
Mwanetu hizo bange mimi huwa sivuti hadharani.
Ni kweli.
Weka.
Nilimwambia. He. Ndio maana. Sasa hiyo ndio nzuri sasa mshangazi. Ndio maana.
Sikiliza dogo. Mimi sivuti hadharani, navuta kwa faida wakati nataka kufanya kazi.
Okay, hapo unajua kama vile nakufahamu, unajua kipindi huko unamkunja Chuga. Hawe ndio yule.
Nani?
Uliokuwa umevaa kinyago ukani nani?
Mwanetu, uko unakotaka kwenda.
Basi.
Uko unakotaka kwenda.
Basi mshangazi. Hebu kwanza niangalie. Niangalie mshangazi. Yaani niangalie tu, niangalie. Unajua kwanza siku Chuga. Chuga sio level yako. Chuga kuvai. Angalia.
Ehe, wewe. Kwa nini uko hapa?
Shikamoo mheshimiwa.
Kwa nini uko hapa? Shikamoo ya nini? Sasa hivi saa ngapi?
Tunafanya usafi.
Saa ngapi sasa hivi?
Saa 2.
Wenzako unajua wako wapi?
Eh?
Wenzako wako wapi? Eh? Leo ni juma ngapi?
Leo Jumamosi.
Serikali ilitangaza kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi ni kufanya usafi kwenye maeneo ambayo yanatuzunguka ya kijiji.
Eh?
Wenzako wako bondeni kule wanatimiza zile 10% ambazo tulisema kwenye kikao. Si umeelewa? Wewe unafanya nini hapa?
Ndio.
Mimi nafanya usafi wa nyumbani.
Na bondeni afanye nani?
Yaani kwenye swala la kule tena siwezi nikaenda.
Kwa nini?
Siwezi nikaenda.
Kwa nini uendi? Eh? Na ndio maana nimepita kila mji natafuta ambao wamebaki kwenye miji na ni faini 50,000 kwa lengo la serikali.
Hey.
Faini shilingi 50,000.
Yaani ambaye hajahudhuria kwamba faini 50,000.
Kutohudhuria kikao faini 50,000. Kutoenda kufanya maeneo kwenye kazi kule kwenye maendeleo ya kijiji 50,000. Kwa jumla 100,000 tunakudai.
Sasa kwenye vikao siwezi kuhudhuria kwa sababu hata mada sichangii. Kwa hiyo mimi hicho kitu hakiwezekani.
Wewe ni mwananchi sio mwananchi?
Mimi mwananchi.
Aliyetaka usichangie ni nani? Ni wewe mwenyewe au ni sisi? Ni wewe au ni sisi?
Mimi
Maana yake wewe hata usipochangia chochote, njoo usikilize. Kinachoonekana kwamba mpaka sasa hivi huko hapa ni kwamba haukuwepo kwenye kikao kilichopita. Sijui kwa nini. Mbona tunadharau hivyo wanakijiji?
yani mtendaji, mimi siwezi kupoteza muda wangu nije kwenye vikao. Na pia siwezi kupoteza muda wangu niende wapi kule. Siwezi, hicho kitu hakiwezekani.
Kwa hiyo sisi ndo hatupotezi muda. Kwanza naomba nikwambie kitu kimoja. Swala la muda, wanatangaza muda ni wa Afrika Mashariki au Afrika na Kati. Wewe hauna muda. Sio, umenielewa? Huo muda ni wa Afrika Mashariki, Afrika na Kati na kuendelea. Wewe hauna muda. Kwa hiyo sisi wenyewe hatuupotezi. Swala ni moja. Tunatoka hapa, chukua jembe, twende bondeni.
Hey. Yaani mtendaji
Usinijibu. Usinijibu. Chukua jembe, twende tukafanye kazi. Chukua, twende.
Maneno kusemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura.
Twende ukachukue jembe kule. Vipi? Mimi mpaka
Binadamu wametokwa
twende. Eh?
Naenda mimi naenda.
Mbona tunasumbuana? Mimi nitakuja nipige mtu nionekane mbaya. Chukua koleo, chukua koleo, chukua koleo.
na imani, wana roho za
Twende. Fanya kazi.
Naenda sasa
Hivi nyinyi mnanichukuliaje?
kishetani, wanaishi kama
kugomba kumpelekeza swala.
Yaani sasa hivi ni kazi kazi.
hayawani,
Naenda.
Huku, huku.
sababu ya kijiji, sababu ya kijiji,
Mtendaji kweli naenda mtendaji.
Twende, usinijibu chochote.
kijiji sana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji.
Shenzi kabisa.
Oh.
Si ndio mnafanyaga watu hivi? Si ndio mnafanyaga watu hivi?
Ndio.
Sasa sikiliza mwanetu, narikanyaga.
Ndio. Umelikanyaga.
Unanielewa? Msifikiri kwamba mkivuta hivi eti watu tunawaogopa.
Ya.
Alafu sio kwamba mkivuta hivi basi vinawapelekea kutamani kila mwanamke.
Ndio mshangazi. Ya. Ya. Nakusikiliza, nakusikiliza mama, nakusikiliza. Ya, nakusikiliza ujue.
Waambie wenzako wakimuona shida wameona tatizo.
Kubwa.
Wakimuona shida wameona nini?
Ni tatizo kubwa.
Hapa kijijini mimi ni nani?
Wewe ndio shida.
Na kura utanipa.
Tena mimi ndo nakuwa chawa wako mama. Sawa mshangazi.
Unaanza kampeni lini? Na sema kwamba shida anafaa.
Leo leo. Shida anafaa. Oya jamani, kijiji chetu cha Manja shida anafaa.
Wewe mtoto wetu sijakwambia uanze kazi saa hizi. Nimekwambia uanze kazi. Sikiliza nikwambie Kento.
Ndio. Sasa hapo ndo naenda kukosea. Naitwa Kapeto, toto wa mama Yohana. Tuendelee.
Sasa Kapeto, hii ni siri yako.
Ndio.
Usimwambie mtu hii ninayotaka kukwambia. Cha kwanza utambue, wanawake hukutana na mikasa mingi mibaya duniani.
Ndio.
Unatambua hilo? Na mioyo ya wanawake ulemewa na haja zisizokubalika kabisa.
Ndio.
Ndabuka.
Ya.
Masikio yao utiwa uziwi kwa maombi ya haraka, na miili yao ni mawindo ya jeuri daima.
Sasa.
Tafakari hayo maneno.
Jamani, nimeshatafakari.
Tafakari hayo maneno. Tafakari hayo maneno.
Nimeshatafakari.
Mtoto,
Hilo nimelisikia. Nimesikia.
simu yangu iko wapi?
Nimetafakari. Simu yako hii hapa dada, smart si ndio hii hapa?
Toto, cheza na wengine.
Ndio dada. Yes, shida.
Alafu usije ukasema kama uliniona sehemu natoa shingo.
Mimi siwezi.
Mbe, mbe, mbe.
Siwezi. Yeah. Yeah.
Huyo jomba jomba.
Kila siku ni mimi.
Vipi msina ameshasepa huyo demu?
Nani?
Huyo shama. Huyo manzi yani.
Manzi.
Sio kayo kaboni aje maelekezo.
Iko tu kwa hivi, yani ukipita kwa hivi sawa?
Huyo
Nyoka usikate kaka. Hapo chini kuna kibanda. Sawa? Wanapendaga kuchomaga chips. Utamkuta pale jina yake anaitwa Shida. Sema kuna shida ndogo ndogo zimenitokea hapa, sema usijali.
amekuleta kwa mwendo.
Oh, Salome.
Majaliwa, karibu.
Asante za hapa.
Nzuri, karibu tupo.
Asante.
Da, umeadimika.
Ah, Shughuli, shughuli, shughuli.
Uko bize kweli eh?
Ni kweli mapambano.
Aya, karibu.
Asante sana. Na ujambo? Ehe.
Ngoja nikuletee kiti kwanza ukae.
Oh, naona unapendeza tu. Yaani wewe utazani huko kijijini.
Asante. Jamani, nipo kijijini hapa hapa.
Lakini wewe unasafiri safiri.
Hicho kiti kalia vizuri, sije ukadondoka. Maana si unajua tena viti vyetu.
Asante. Ah, mi mwenyewe niko fiti. Eh, naona maparachichi
Ah, ndo msimu sasa hivi, si unaelewa tena.
yameshaiva. Ah, nzuri.
Karibu tupo.
Uko poa mrembo?
Vipi huko utokako? Karibu sana Majaliwa.
Asante.
Kwanza leo umetutembelea hata nashangaa. Bila shaka utakuwa na jambo.
Eh.
Karibu.
Salome, kama tulivyokuwa tumeongea kwenye simu, jambo ni lile lile. Mimi nakupenda sana.
Wewe unanipenda mimi?
Ndio.
Aha. Ni kweli uliniambia kwenye simu na nakumbuka, lakini je, nikikubalia utanipa nini?
Ukweli macho husumbua moyo na akili, na mdomo huwakilisha yaliyo ndani ya moyo wangu. Salome, kweli nakupenda sana tena sana. Nitakachokupa ni uaminifu na upendo wa dhati kutoka kwangu.
Na maneno mazuri sana kaka. Na wewe ni mtunzi mzuri wa shairi.
Hapana.
Ah, nashukuru. Lakini kuna kitu natamani nikwambie, ila usinifikirie vibaya.
Usijali
Kiukweli kwa sasa hivi mimi na mapenzi, yaani sifikiri kabisa katika habari ya mapenzi kwa sasa. Nafikiria katika habari ya kazi tu. Labda sijui unipe muda kwanza, nahisi nitakufikiria juu ya hilo kwa sababu umeshaniambia tayari, basi nitalifikiria.
Salome, linalowezekana leo lifanyike leo leo.
Unaitwa nani, cheo chako, yaani natakiwa unyoshe maelezo.
Vijana nimewaita hapa kutokana na uchaguzi wa serikali ya mtaa, na hii yote ni kwa ajili ya mustakabali wa maisha yenu. Unaona bwana, kwa sababu sasa hivi sisi wazee tumeona kwamba nyinyi vijana ndio nguvu kazi, ili maisha yenu yawe juu, ili mpiganie ili chama chetu kipate madaraka.
Sawa. Mzee, kwanza mimi nikupongeze. Ni wazee wachache wanaweza kutuita vijana na kutueleza vitu vyenye point kama hivi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Unajua ajira kwa vijana hazipo.
Azipo kwa sasa hivi.
Na hii yote ni kwa ajili ya nyinyi vijana, ili kuinua kipato chenu, si ndio hivyo?
Sana. Mzee, mimi kwanza nishukuru kwa sababu wewe mzee umetuona sisi vijana ndo watu wa muhimu kati ya vijana wote
Ndio. Sawa sawa kabisa.
Tena hawa.
wawili. Umeamua kutuletea wawili.
Tena vijana hawa.
Nielewe, hii sio ajira.
Habari zenu sasa.
Salama, habari.
Salama.
Mzee, shikamoo.
Baba, ujambo?
Kwema.
Kwema.
Kwema ndugu.
Tuna
Asante.
Salama.
Karibu.
maongezi kidogo na huyu mzee, unaweza ukatupisha.
Ungesogea kwa pale.
Kaa tu, kaa tu.
Mzee, kwa kuwa amenikaribisha kwenye hichi kikao, nyie hamwezi mkaniruhusu mimi
Sawa. Na yeye nilimuita. Na
Ah, kuona yeye yuko
niondoke.
yeye nilikuwa nimemuita.
miongoni mwetu. Ni miongoni mwa wale vijana ambao wanapata hii ajira, si ndio?
Watatu. Si ndio mwisho hao hao?
Sawa, sawa.
Sasa ni kwamba sio ajira.
Sawa.
Yani matokeo tutayapata baadaye. Na hii yote ni kwa ajili ya mustakabali wa maisha yenu. Unaona bwana? Kwa sababu sasa hivi sisi wazee tumeona kwamba nyinyi vijana ndio nguvu kazi, ili maisha yenu yawe juu, ili mpiganie ili chama chetu kipate madaraka kwenye serikali yetu ya mtaa. Baada ya kupigana ili kwenye uchaguzi tukifanikisha, najua nyinyi ni majembe, tukifanikisha tukipata sasa, manake mimi na yupo ambaye anagombea.
Sawa. Hapo. Oh, sawa.
Tawapa jina lake baadaye.
Mzee, mimi kama mimi nimekuelewa. Ila sasa mzee, unaonaje kama Sisi kama sisi tusisubirie mpaka lifanikiwe. Inatakiwa sasa sisi hapa utuambie tunyie vijana, fungu lenu la 10 ila hapa, fungu lako la 8 ila hapa, ili kusudi mimi naweza nikatoka hapa Tanzania nikaenda hata Ulaya.
Yeah.
Nikijichimbia Ulaya hapo maeneo ya Nyasaka, nikakuachia maisha yako ili kusudi wewe upambane nao wanyanyuke sasa kidedea.
ukawaachia maisha yao,
Mimi nikiwa Ulaya naponda mali na wewe huku na maisha yako. Sasa nakaa hapa nisubirie mpaka yafanikiwe au yakigoma kufanikiwa au yatakuwa ni juu yako.
Mimi nadhani jambo lolote huwa linaanza chini kwanza. Hatuwezi kufanikiwa tumeongea tu hapa tufanikiwe. Lazima tuwe na mikakati. Tukishamaliza mikakati
ndivyo ilivyo. Huo ujinga huwezi kufanya mtu yoyote kati yetu hapa. Wewe umetuita hapa, umejua kabisa kwamba sisi ni majembe na katika hawa watu uliowaita umeamini katika wao na kupitia mimi na mwenzangu wao, ina maana kuna wengine wengi watakuja kwa sababu sisi ndio nguvu kazi.
Imani yako inakuponya.
Sasa ukianza kutuambia tusubiri, tupige kwanza kazi, tuvuje jasho na damu, alafu ndio tusubiri malipo. Kwenye hizo jasho na damu tukiwa hatupo.
Nyama zikitera.
Hebu Masudi. Hebu nisikilizeni basi. Unajua mzee yuko sawa. Yaani mzee yuko sawa kabisa. Sasa mzee akisema akupe wewe hela, ampe Masudi hela, ana shilingi ngapi huyu mzee? Atamgawia nani amwache nani?
Yeye ameagizwa na nani?
Nisikize nikwambie, mzee maono yake ni mazuri. Anataka kututengenezea mazingira sisi vijana. Kizazi cha leo na kizazi kijacho. Kusudi tutengeneze maisha mazuri hapo ya baadaye.
Sasa wewe Wewe uzee umekutawala na mimi ujinga siwezi kufanya.
hiyo hela ambayo ukipewa.
Wewe uzee umekutawala. Sasa katika kukutawala kwako huo uzee huo, naomba wewe na huyu mzee muungane, mchangie uzee wenu na maono yenu ya uzee, mwende mkapigane, mpambane, msubiri hayo malipo. Sisi hatuwezi tukasubiri malipo ya baadaye.
Yaani wewe Sasa wewe utapewa hiyo hela ikusaidie nini?
mkataba hakuna baba.
Shilingi ngapi upewe?
Sasa
hata ukipewa 10,000 itakusaidia nini? Lakini ukitengenezewa maisha mazuri ya baadaye ni mazuri.
Tusilumbane.
Sasa maisha ya baadaye
inaenda sawa, tusilumbane. Huyu yuko sawa. Wala hana tatizo.
Yuko sawa?
Yuko sawa Yuko sawa
kabisa. kabisa. Kwa sisi tena tukiondoka unabaki naye mko sawa
kuondoka. Ni kwamba hilo fungu mnalotaka kwa sasa hivi.
Sawa. Hapo ndio. Yaani hapo kuna namna anaelekea.
Mjanielewa. Mjanielewa. Mimi nataka kuwaelewesha kwanza. Hilo fungu litakuwepo.
Sawa.
Yaani sasa hivi ina
tutapokuwa tumeshika kijiji, mtaa tumeushika. Tunao, kutakuwa hamna wasiwasi.
Na nani baba?
Unaushika
na nani? Mtakuwepo kwa sababu ndio kazi ya kijiji.
Huyu kuna vitu anavizungumza hapo ambao hatuvielewi. Sasa wewe mtaa, sisi tunapambana tu, si ndio? Tunaenda kupiga kama ni kura, kupambana kutafuta
kama ni kushika mtaa, sisi tushaga ushika Wewe unaongelea kuushikaje?
zamani.
Sasa mimi ndo nishakwambia hivyo, sasa nitafanyaje lakini? Na sasa hivi siwezi kuchanganya vitu viwili, maana niko busy sana.
Mimi Salome nakupenda. Siwezi kuishi bila wewe. Wala haiwezekani. Ndio maana nimekuja hapa kukuambia yaliyo ndani ya moyo wangu. Niko tayari kukulinda kama mboni ya jicho langu.
Ni kweli, lakini jaribu tu kunielewa. Kwa sababu hata kama nitakukubalia nifanye unachokitaka wewe, bado nitakudanganya. Kwa nini nikudanganye? Nivumilie tu kwa sababu bado sio kwamba nimekupa jibu la kwamba nimekataa au nimekubali. Kwa kuwa nimekwambia nitakufikiria, basi jaribu tu kunielewa kwamba nitakufikiria, basi nitakujibu tu. Na huwezi jua labda majibu yakawa mazuri zaidi ya hayo unafikiria wewe. Kwa hiyo wewe jaribu kuwa tu mvumilivu.
Salome, yani hiki kijiji cha Mahanja msioni mwanamke ambaye anaweza kufikia wewe uzuri. Wala siwezi kumpenda mwanamke yoyote zaidi ya Salome wewe. Naomba unipatie nafasi.
Hayo ni maneno mazuri sana unaongea na nakubaliana na maneno unayosema, lakini kwa sasa kwa msimamo wangu nilokuambia ndio huo. Siwezi kubadilisha msimamo. Jaribu tu kunielewa, nielewe hivyo.
Maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura, binadamu wametokwa na ima.
Salome, naomba unisikilize kwa makini. Najua kwamba naondoka, lakini naomba uyaweke akilini haya nayoongea.
Hasa hili ambalo nakwambia nakupenda sana.
Sawa. Mimi nitakufikiria tu. Nipe muda. Sawa.
Sawa.
Haya, karibu.
Yaani
wewe ni campaign manager, huyu hapa secretary wako. Mnatosha.
Mimi najua kabisa ina maana kwenye hilo swala kama wewe ni campaign manager kuna chochote kitu. Ina maana wewe unatoka tu nyumbani unakuja kupiga porojo bila chochote mzee.
Mzee Juma.
Watudanganya mzee.
Hawa vijana wana tamaa ya pesa na wako lazi wauze utu wao kwa sababu ya kukosa haki yao ya msingi.
Eti Sawa.
ndicho ambacho kinaonekana hapa. Leo hii wanaweza kukosa kumchagua mtu ambaye ni sahihi kwa sababu ya kuuza utu wao. Kwa sababu ya kupewa pesa.
Yaani kumbe huyu
wewe kumbe unaweza ukapewa pesa ukauza kura yako ukaipoteza ukampa mtu ambaye hawezi kukusaidia wewe maisha yako.
Sasa nataka niko hapo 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 ulipo. Kwenye kuuza kura yangu mimi hiyo sijalishi. Kwa sababu nimpe anayefaa mambo yale yale. Nimpe asiyefaa mambo yale yale. Maisha yangu ni yale. Unajua mimi ni mfanya biashara mkubwa sana na najitegemea mwenyewe. Sasa kwenye biashara yangu katika kila sekunde ninayopoteza naingiza pesa. Huu muda mlio nikalisha hapa hivi. Natakiwa niingize pesa. Sasa mnanilipa shilingi ngapi? Kwa sababu ningekuwa kule sasa hivi ningekuwa na shilingi ngapi mzee?
Ungekuwa na dola kama 26.
Sasa umesikia ukizikalculate kwa haraka haraka
hilo unaloliongea ni sawa.
Kwa hela za Tanzania.
Sikiliza kijana, hilo unaloongea ni sawa. Sasa hayo matokeo utayaona
yani baadaye.
Sio
wakati sasa hivi na biashara ambayo ninaiona.
Wiki ijayo ndio tunaingia kwenye uchaguzi. Tukifanikisha tukashika huu mtaa, hayo biashara zako zitakuwa free.
Sasa mzee, mimi naona kwamba mkae mzungumze, mpange mpango mikakati, baadaye mkishafanikiwa mtatafutana, mtagawana hicho mtakachokuwa mmekipata.
mkikaa vizuri,
Wakati sisi tutakuwa kule kwenye biashara zetu,
kwenye biashara zetu. Kila sekunde. Kwanza mimi hapo umenikatisha mambo mengi sana. Ninawinda binadamu, ninawinda ndege. Vyote hivyo sasa hivi nimevikosa kwa wakati huu. Ningekuwa na ndege wangapi?
Sasa mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Nyewe mlikuwa mnatakaje hasa?
Huyu mzee Huyu mzee kwanza hela amepewa, ila anaanza kwanza kujenga mwili wake.
anatuuliza maswali gani hayo? Umeona? Alafu kalikuwa na maswali ya kipumbavu.
Akimaliza kujenga mwili anunue ndara au anchoma.
Iko maswali
Kuja hela ikatufikie sisi.
Nakumbuka kwenye kikao kalikuwa kanachokonoa mambo yangu.
Basi tu. Nyie malizaneni, tengenezeni kwanza. Mazingira yakikaa vizuri, sisi tupo.
Kwa hiyo mnataka kuniambia mlikuwa mnataka kwa sasa hivi mpewe hilo fungu?
Ofisini kwangu napajua mzee, sisi tupo tu. Na ofisi ni
ofisi inayotembea.
Mlikuwa mnataka kiasi gani?
Sisi. Hapo sasa.
Mzee unajua yale mengine
sasa kuna vitu
hicho kiasi ninachowauliza ina maana tuweke ahadi.
Ahadi.
Sasa kabla hatujasema kiasi, kama tukienda hatua kwa hatua
moja kwa moja, yani
na sisi tunaendelea sasa na kazi zetu, ili kusudi kila mtu ajue anapoenda kufia. Kwa mfano mimi nataka kwenda Los Angeles,
Uingereza, Marekani, hapa jirani na
advance inaweza ikawepo. Si ndio?
Kuna chochote labda cha kutanguliza?
Dola 23.
Sasa msichoke.
Sawa.
Mimi nitawaiteni.
Ndio.
Nitawaiteni tena.
Ah, mzee.
Nikishawaita nitaongea kwanza, niende kwanza ofisini, niongee na wenzangu, alafu tuangalie. Lakini sasa kwa muda huu, kwa muda huu sio chochote,
kipoteza muda. Unatupa kipoteza muda.
Mbona kama unasogea, alafu kuna hatua unarudi kidogo.
Sawa sawa, yani hivyo hivyo. Yani nasogea.
Ukiamua kwenda nenda.
Kwa nini narudi? Hamtaki kunisikiliza.
Hebu tumsikilize.
Mkinisikiliza tuko sawa.
Mwishoni, unajua bahasha inatokaga
mwishoni.
Sasa ni hivi. Mimi ninachotaka kufanya.
Sawa.
Si nyinyi mnahitaji angalau kitu chochote? Hichi kitu chochote kitakuwepo.
Ndio.
Nimekwambia niende ofisini. Lakini wakati huu tufanye kwanza kazi. Yaani mnapotoka hapa mwanze kazi.
Malimbikizo ya mishahara
mjawa kazi bila kusikiliza maelezo. Tunaijua hizo kazi unazotaka kutupa.
Sawa.
Tunaijua.
Yaani serikali ina malimbikizo ya mishahara ya watu wengi. Na sisi tuwemo kwenye malimbikizo.
Endelea kwanza kujenga
limbikizana naye huyo.
Nyie mko sawa, njooni kwanza mko sawa.
Wapi? Nani umuone nani?
Huyo.
Wa nani?
Tena wewe kijana ambaye hujasoma ndio mnaharibu ajira za watu.
Ndio.
Vijana kama sisi tuliosoma, mbona ajira zinakuja mnazipeperusha
automatically. Tuna shughuli zetu.
Yaani aliyesoma wewe kama wewe.
Kama nani?
Kwa wakusoma unamwangalia kwa namna alivyovaa.
Appearance.
Uwindaji ni usomaji. Kwa si mlinzi si anawinda.
Alafu sio ndege tu, mpaka binadamu.
Mzee.
Alafu mimi bila chochote huwezi ukafika popote.
Basi naambia mtafuteni, mimi chochote mnachokitaka mtakipata. Kama nilivyowaambia.
Leo mzee wangu, leo sijauza bangili hata hii Watu wanataka kuvaa bangili, wacha nikawape bangili.
moja. Take care.
Tunaamini maji ya kisima yanaweza katumika yakaisha, lakini maji ya chemchemu hata yatumike vipi hayawezi kuisha. Na mimi naamini ndio mnachotaka kututengenezea sisi katika hiki kijiji.
Kijana una akili sana. Yaani ukiwa na vijana kama nyie watatu wanne, inaonekana wewe utafika mbali sana. Sasa nakutegemea wewe. Endelea kunisupport, endelea kutafuta vijana wengine ili tufike mbali.
Yaani mimi mzee siko tayari kukuvunja mkono na mimi siko tayari kukusaliti kama hao waliotoka hapa sasa hivi. Hao ni watu ambao ni crazy, yani ni wajinga kiufupi.
Hawa naona wako upande wa pili kwa yule mzee nani yule. Sababu nishawaona wanaendaenda pale nyumbani kwake.
Hawa wana tamaa pesa. Unajua nikwambie kitu mzee wangu. Unajua mtu akishiba akafa, huyo ni mfano wa mdudu nzi. Unajua nzi hata anapokuwa na akishiba tu, yeye ndio mwisho wake wa maisha. Kwa hawa wana tamaa. Sasa tamaa yao itawafikisha pabaya.
Alafu Nimewaona hawaangalii mbele.
wewe mwenyewe umewaona?
Yaani wenyewe wanataka tu wapate hapo hapo.
Sasa hizo pesa wewe ukiwapa au wewe utazitoa wapi pesa za kuwapa? Haya, ukiwapa hata 10,000 zitawasaidia nini?
Hamna chochote.
Lakini wakitengenezewa ajira ya muda mrefu wanaendelea kupata kipato cha muda mrefu.
Na ndio maana mimi nilikuwa nataka niwaeleweshe kwamba tunapotengeneza hili likishakaa sawa, baadaye mtaona matokeo. Ina maana hapa mtaani mambo yatakuwa vizuri. Ina maana
Sasa wao wanataka wapande mti leo, waumwagilizie leo, kesho wapate matunda. Kitu ambacho hakiwezekani.
Kama yule mrefu. Hamna kabisa. Kwanza niambia kwamba nimechelewa kuuza bangili. Bangili ndio nini? Yaani pale hamna mtu.
Mzee, mikakati.
Yule mwingine anatembea na manati. Kwanza mimi nilikuwa nimewaita nikajua ni watu wenye busara, watu wanaona mbali, ambao watanisaidia mambo mengi. Kumbe hamna kitu.
Na kuanzia leo usiwashirikishe katika mambo yako.
Au nimeshawatoa.
Wewe kaa chini, andaa sera zako muhimu za kuweza kutusaidia katika kijiji chetu. Mimi nakuamini mzee wangu. Unajua wewe ndio mzawa kwenye hiki kijiji.
Yaani mimi kwanza nilikuwa nakuangalia.
Wewe ni master.
Mimi nilikuwa nakuangalia. Ndio maana nikakuita Ulipokuwa umechelewa kufika.
mimi nakukubali.
Nikajifikiria. Hawa wamefika, mwingine na manati.
Maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana kijiji, tunanyanyasana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji.
Hivi wewe Big P, unanichukuliaje kwanza wewe? Yaani mnanichukulia kirahisi rahisi.
Oya sister, yani kwanza main kubato na dada nini oya yani.
Jinsi ulivyotoka kwenye kikao cha kijiji na unajua fika mimi na wewe ni wageni hapa kijijini.
Anajikuta anajichanganya na dalali mpiga debe nini.
Inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji,